Amka na magazeti na Mkatavi TV.
Yes, it's Blue Monday, Jumatatu hii hapa njema, mpenzi mtazamaji. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kuweza kutufikisha siku njema kabisa hii hapa ya Jumatatu ya tarehe 15 mwezi wa 7 mwaka wa 2024. Mpenzi mtazamaji, nikukaribishe moja kwa moja kutizama kile ambacho kimeandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma za magazeti yetu ya Tanzania. Mpenzi mtazamaji, mimi nisikupotezee wakati, moja kwa moja nianze kukunyambulia magazeti yetu ambayo nimekuandalia asubuhi hii hapa leo, na moja kwa moja tuanze na gazeti letu la Nipashe. Wenyewe wanatupasha kwamba watoto wajifungua, Samia hakuna kichwa ameonya. Ili gazeti lako la Nipashe wanasema hivyo, wanasema CWT ya baini shida nyingine kwenye kikokotoo cha mafao. Trump apigwa risasi, ashukuru FBI kwa kumnusuru. Wanakuambia Gamondi awatumia ujumbe Nina, anakuambia chama. Hili hapa Nipashe kama unavyoliona katika kurasa za mbele kabisa, wanakuambia hivyo. Moja kwa moja tukashike Majira, gazeti jingine ambao nakuambia kwamba Samia anasema kwamba tutaendelea kutekeleza mapendekezo ya Tume Haki na Jinai. Amekoshwa na ujenzi wa jengo la makao makuu ya polisi Katavi. Ametaka wananchi kuendelea kutoa ushirikiano kwa polisi. Donald Trump chupuchupu kuuawa, aendelea vizuri. Serikali kuboresha minada nchini ili kukidhi mahitaji. Makala ameendelea kuisuka CCM katika jiji la Dar es Salaam. Hapo Majira ukurasa wake nyuma anasema Dewji anakuambia adhamiria makubwa katika Simba Sport Club, akutana na wanachama Waseni Kapombe, anakuambia Che Manore wafunguka. Gamondi aweka wazi malengo ya CAFCL. Hili hapa gazeti lako la Majira linakuambia hivyo. Moja kwa moja twende tukakamate gazeti hili hapa la Zanzibar Leo. Wenyewe wanatuambia kwamba Dr. Samia Tanzania kuzalisha tani milioni 3 za chakula. Ameeleza mikakati kuimarisha hifadhi ya chakula, hawataka wananchi kulima kibiashara. Dr. Kijaji aimiza fursa, anakuambia biashara ya kaboni. Watu karibia 1628 wametibiwa moyo katika maonyesho ya Sabasaba. Trump chupuchupu akihutubia jukwani Zanzibar Leo, hili hapo anakuambia hivyo. Kurasa zake za nyuma anasema kocha Simba awapa mitihani nyota wake, Majaliwa kuongoza wakimbiaji karibia 8,000 NBC Dodoma Marathon, JKU kutinga nusu fainali ya Kagame leo hii. Sawa, gazeti letu hili hapa la Zanzibar Leo wanatuambia hivyo. Moja kwa moja tukashike uelekeo. Uelekeo unatueleza kwamba Samia anasema kwamba tumetekeleza. Pilika pilika za kisiasa zinaendelea, nchi imetulia kabisa. Kinana tumepiga hatua kubwa. Wanakuambia bima ya afya ndiyo suluhisho. Hili hapa uelekeo kwa ukurasa wake wa nyuma anasema kwamba Fadlu ajivunia kikosi cha maangamizi. Mataji Yanga yatua milima ya Uluguru. Kikwete amwagia maua Samia. Sawa, moja kwa moja tukatafuta gazeti jingine na tunakutana na gazeti la Sauti ya Mara. Sauti ya Mara wenyewe wanatuambia kwamba matokeo kidato cha sita 2024 sekondari ya Tarime yaweka historia tena. Wanafunzi karibia 355 wapata ufaulu wa daraja A. MUWASA waanza kujenga chujio la maji Tarime pale. Musoma vijijini wanavyopiga hatua katika ujenzi wa sekondari. Taasisi ya CEO anakwambia Wabariki inavyosaidia wanawake, watoto wenye uhitaji Tanzania. Sauti ya Mara ukurasa wake wa mbele wanatuambia hivyo. Mpenzi watazamaji, moja kwa moja tena tukashika gazeti la Dira hili hapa, wanatuambia Rais Dr. Samia ametaka kila Mtanzania kuwa na bima ya afya. Amesema serikali imedhamiria kupeleka huduma bora ya afya karibu na wananchi, kufanya uwekezaji mkubwa. Ruto anasema uchunguzi wa miili iliyotupwa jalalani iharakishwe fasta. Padi Masawe akiwa na ndoa tembea kifua, ukiwa na ndoa tembea kifua mbele. Waziri Mkuu alipongeza TAG kwa kukuza watoto kiimani.
Hapa nakwambia Biden alani shambulizi la bunduki dhidi ya Trump. Makalla awataka DAWASA kufikisha maji Kibaha. Dira hili hapa wanakwambia hivyo, mpenzi mtazamaji, na katika kurasa zake za nyuma wanasema kwamba Aziza Ndabwile. Haya, wanakwambia komeni, nakwambia nimekuja Yanga kupambana. Dube anasema kicheko ndani ya Avic Town, Mpapai Kafu yaanza kwa kishindo. Gazeti lako la Dira hili hapa, mpenzi mtazamaji, moja kwa moja twende tukashike Tanzania Leo. Wenyewe wanakuambia kwamba Samia amekerwa na mimba za utotoni, amesisitiza udhibiti, ametoa maelekezo, azindua kituo cha polisi mahala nusu, na anakuambia eneo la Tanzania lina viashiria gesi asilia. Dr. Mwinyi ahimiza utafiti wa masoko. Tanzania Leo hii hapa katika kurasa zake za nyuma anasema Simba hii labda wasije uwanjani. CEO anasema Imani Kajula akala, anakuambia akalia kutikavu. Sawa, Simba wamwekea ngumu Manula. Sawa sawa, tukatafuta gazeti jingine mpenzi mtazamaji, na moja kwa moja tunakutana na gazeti hili hapa la Mwananchi. Wenyewe wanatuambia kwamba sakata aliyepotea tangu Septemba mwaka wa 2023, ndugu washusha mzigo kwa polisi, wadai alichukuliwa na polisi akiwa safarini, wafichua walivyoombwa rushwa. Muliro afunguka, amesema kwamba wanamtafuta kwa tuhuma za utekaji. Sawa. Manabii wacharuka sasa wajibu mapigo, viongozi walaani kushambuliwa kwa Trump. Hili hapa gazeti lako la Mwananchi wanasema hivyo. Tukashike gazeti jingine hili hapa la Habari Leo, wenyewe wanakuambia Samia akuza kilimo NFRA, anakuambia kununua mazao kila msimu, vituo vya ununuzi wa mazao 72 vyawekewa mifumo ya kidigitali. Sawa. Majaliwa ametaka anakuambia mahubiri ya maadili, ametaka watoto wa kike waache wasome. Safi kabisa. Sawa, ukurasa wa nyuma sasa gazeti lako hili wanatuambia timu za Tanzania hoi CECAFA. Kibwana aidi kuisaidia Yanga, wachezaji Simba wafurahia kambi. Feruzi ataja kibao kilichombeba. Sawa, ukurasa wa 21, habari hiyo unaikuta katika gazeti lako hili hapa la Habari Leo. Moja kwa moja tukakatafuta gazeti jingine na tunakutana na Uhuru. Uhuru anatuambia kwamba Rais Dr. Samia ashtushwa mimba za utotoni Katavi. Pia amewahimiza wananchi kujiunga katika huduma za afya. Ametaja faida za tume ya haki ya jinai. Trump anusurika kuuawa. Makalla ataka maadili ufaulu shule za wasichana Dar es Salaam. Ilemela ya ukoma milioni katika ujenzi madarasa pamoja na vyoo. Ukurasa nyuma gazeti lako la Uhuru wanatuambia kocha Simba ameanza na washambuliaji. Sawa, anakuambia pa Shime amefurahishwa na kiwango cha Twiga Stars. Moja kwa moja mpenzi mtazamaji, tukaangalia gazeti jingine na tunakutana na Jamvi la Habari. Jamvi la Habari wanatuambia kwamba Katavi kumenoga, ziara ya Rais Dr. Samia. Anakuambia yashirikisha kwa vitendo wawekezaji waliofanywa na serikali yake. Amezindua jengo la kimkakati la makao makuu ya jeshi la polisi mkono, anakuambia humo litakalohudumia wageni pamoja na wenyeji. Pia amezindua kuanza kutumika anakuambia vihenge vya kuhifadhia nafaka vilivyojengwa na serikali, na anakuambia vitauwezesha mkoa huo kuhifadhi hadi tani karibia 28,000 kutoka tani 5,000 iliyokuwa awali. Ametembelea na kuridhishwa na hatua za ujenzi wa hospitali ya rufaa. Amewahakikishia wananchi wa mkoa huo kusahau umeme unaozalishwa kwa majenereta miezi michache ijayo, akimwelekeza Dr. Biteko kuhakikisha gridi ya taifa ina miliki kufika mwezi wa 6. Anakuambia wananchi sasa ni shangwe kila kona, za imbwa nyimbo za nani kama mama.
Pia hapo nakwambia chechefu ni aibu tupu. Mabilioni ya pesa ya kuhamishwa makusudi. Anakwambia wajanja wachache, anakwambia mahakamani. Utaratibu ni kila anayeshinda kulipa mkopo kukimbilia mahakamani kuweka zuio la madhamana yake, anakwambia zisifidie mikopo. Taarifa hiyo unaikuta katika kurasa wa 4 katika gazeti lako hili hapa la Jamvi la Habari. Ukurasa nyuma pia wanakuambia Simba wapo kamili gado kwa kazi, kambi Misri ya noga, tizi linalopigwa ni baraa, kambi ya Simba Sport Club ya pamba moto. Sawa sawa. Sawa mpenzi mtazamaji, twende tukatafute gazeti jingine, na moja kwa moja tunaenda kukutana na gazeti hili hapa la michezo na burudani. Michezo na burudani tunakutana na hili hapa za spoti. Wenyewe wanasema kwamba Gamondi kicheko Yanga. Fadlu kazi kazi. Anakuambia hapa zima moto kurudi kivyengine msimu ujayo. Mokwena apewa kibarua. Ila hapa gazeti la The Spoti ukigeuza katika kurasa zake za nyuma na kuambia kwamba anauzwa nani unamuona hapa katika kurasa wa mbele kabisa, mpenzi mtazamaji. Moja kwa moja pia tukamaliza na gazeti hili hapa la Mwana Spoti, wenyewe wanatuambia kwamba Yanga imeshtuka, wanaondoa Baleke Dube mjini, Gamondi afichua sababu, Alliance yafunika kriketi, shilingi bilioni 2 za Iliza Mbeya City. Idrisi azikataa sifa za Kanumba. Sawa, Simba Sport Club ya Mganda, Mpanzu yavuta winga Mnigeria mwita Onana Dar es Salaam. Haya magazeti ndio niko nimekuandalia siku hii hapa ya Jumatatu tarehe 15 mwezi wa 7 mwaka wa 2024. Mpenzi watazamaji, hii hapa ni Mkatavi TV, mimi nikutakia asubuhi njema.